Mimi kuna wagombea wawili na mimi, lakini wale watu wale wawili wao wanaweza kuwa ni madiwani, lakini anayeweza kuwa diwani bora ni Masele tu, wale wengine hawezi, ni Masele tu. Unajua Masele ana sifa nyingi. Moja, ana uwezo wa kuandika andiko la mradi, andiko la mradi. Yeye ategemei kwenda kupiga magoti kwa mkurugenzi kwa Mandarai Biheko. Ukiona mtu anasema Ndarai Biheko, ujue ana utapiamlo wa akili. Mwenye uzoefu wa kusafiri kujifunza ni Masele tu aliyekwisha safiri kujifunza namna ya maendeleo ya jamii katika utandawazi, ni Masele tu. Nimehudhuria semina mwaka 2023 nchini Afrika Kusini na Mtanzania alikuwa peke yangu tu, na aliyokuwa anaweza kuzungumza Kiswahili ni mimi tu. Tulikuwa na wazungu wanne, tulikuwa na kutoka Angola, Msumbiji, Zambia, ni mimi tu. Waliobaki wengine akienda Chato anasema ametoka mjini. Yaani ukitaka ukosee mwache Masele utajuta. Ukiingia humo ndani, ndugu mheshimiwa, wakati mvua zikinyesha unaweza ukatembea kwa mitumbwi na inawezekana samaki ukavua. Lakini mbunge alishatoa mabati 68 kwa kale kadogo kamfuko wa jimbo, lakini watu wameshindwa kukarabati soko. Kungekuwa ni binadamu, soko hilo lingekuwa limeshakarabatiwa. Wakati wa masika utakuja kusikia kwamba leo soko nipokuwa kuna watu 20 au 10 wamesombwa na maji kwenye soko la Tasa. Kwa hiyo, kwa nini nimegombea? Ninahitaji kushirikiana na viongozi wote na mabalozi wakiwemo, tushirikiane namna ya kutafuta maendeleo ya kata yetu ili miundombinu inayochangia pato la mmoja mmoja liweze kuimarika. Point namba 1 kwa nimegombea.